Naona ile gari ya bluu kule, gari ilikuwa imepaki pembeni yake kule katikati ya sheli, likashuka likaja taratibu taratibu taratibu, yenyewe ikawa ilikosa kosa haisi hapo ambayo inabeba watoto, likashuka yenyewe. Baada kufuka pale, ile kontena likalisukuma likashuka, naona nyayo hapa ndio ikanyokea kwenye hardware kaparamia. Haikuwa na spidi kubwa sana, ilikuwa inaenda taratibu, na maana kwamba ni uzembe. Dereva angekuwepo angeweza kutupia gogo.
Mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea jijini Arusha. Hapa tulipo ni maeneo ya Kibaoni bypass, kama unaelekea Ngaramtoni. Hii ni bypass ambayo ilizinduliwa na marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki miezi kadhaa iliyopita. Moja kati ya tukio lililotuleta hapa Kibaoni ni ajali ambayo imetokea, gari kubwa likiacha njia huku likiwa halina dereva na kuserereka moja kwa moja na kwenda kuleta madhara kwenye nyumba ambayo iko nyuma yangu, ambayo ni pembeni kabisa mwa barabara. Na tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na majirani, mashuhuda na watu ambao wao wameiona ajali hii ili wapate kutuelezea ni kitu gani kilijiri, ili bariki kuwa funzo pia la kuepusha ajali za namna hii.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Longida Molel. Nilikuwa jana hapa Kibaoni pembeni hapa kwenye nyumba ya Jomo la Irumbe, nikaona semi linatoka kule upande wa sheli likaterereka likaja lenyewe, dereva aliacha tu bila kuweka gogo, gari likaja tu linashuka yenyewe. Nikaiangalia ikakosa kosa haisi, ilikuwa imebeba watoto wa shule, ikawa ni Mungu tu alisaidia ile gari ingegonga. Kwa hiyo ile gari bidi niwaambie watu watoke, walioko huku madukani watoke ndani. Kwa hiyo likaserereka likashuka yenyewe likaja likagonga hii nyumba la Jomo, hii hardware, na gari ndogo zilikuwepo mbili pale. Bahati nzuri Mungu alisaidia, hakuwa na mtu ndani hapo kwenye hardware. Kwa hiyo nyumba limeharibika vibaya, na hiyo magari, ile gari moja ndogo ndio ilizuia, ndio ilikita kuzuia, maana ingeendelea kwenda kutoa maafa. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo asilimia kubwa ni uzembe wa dereva kuacha gari ikiwa kwenye silencer. Nafikiri gari baada ya kujaa upepo ikaondoka gari yenyewe. Kwa hiyo ndivyo shuhuda nilikuwa nayo.
Na baada ya hapo kilitokea nini hadi gari ikaja ikaondolewa labda?
Gari ilikuja trafiki wa Ngaramtoni, askari anaitwa Johni, kaja akapima pima, dereva akajitokeza naye akaja tu akatoa ile gari.
Na labda mwenye nyumba alikuwepo na
Mwenye nyumba halikuwepo, tulimtafuta kwenye simu ikawa tumpati. Bahati nzuri kuna watu waliomtafuta kwa namba nyingine akapatikana. Kwa hiyo mwenye nyumba alikuja akawa yupo hapa.
Yeye alisemaje baada ya hapo?
Kwa kweli hatujaweza kuongea na mwenye nyumba kwa sababu ni mshtuko ni mkubwa sana kwake, lakini hatujajua kwamba wamefikiana aje na yule askari. Kwa hiyo nafikiri ile gari itakuwa imepelekwa kituoni.
Na muda ule ule dereva alikuja au dereva alikimbia baada ya tukio?
Dereva alikuja konda kwanza, akazima gari, akatoa ule ufunguo. Baada ya kutoa ufunguo, kwambia kwani umetoa ufunguo unataka kukimbia, dereva yuko wapi? Muda sio muda baada yule askari kuja, ule dereva tukamuona naye akaja pale. Akaja kupokea ufunguo, akatoa gari kwanza ikapiga shoti ya umeme. Ilipotoka shoti ya umeme, watu wakaanza kukimbia kimbia kidogo, baadaye tukaona trafiki yule anaongoza ile gari wakatoka.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa madereva?
Ushauri kwa madereva asilimia kubwa ni uzembe. Alafu asilimia kubwa sasa hivi wanaoendesha magari haya makubwa ni watoto, ni watoto wadogo. Ila yule ni mtu wa umri tu kama miaka 40 mpaka 45. Kwa hiyo ni uzembe mkubwa kuacha gari kilomita mita kama 70 toka kule mpaka huku ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo uzembe wa dereva.
Watu hawakuweza kufanya uhalifu wa kuiba vitu baada ya ajali?
Kwa kweli tulijaribu kuongea na mwenyewe kwamba ajitahidi hata kutafuta watu waweke ulinzi, ila imeshakuwa jioni sana, watu hatujaweza kuwa na uhakika, maana umati wa watu umekuwa ni wengi. Kwa hiyo lazima uharibifu, udokozi upo, ila ikosekanagi.
Kwa huu uharibifu unavyofahamu kitaratibu, ni nani anayestahili kumlipa huyu sasa aliyeharibiwa?
Kwa kweli sitajua kwa sababu haya ni masuala ya kisheria.
Lakini unaona kaonewa.
Najua tu ni kaonewa, nyumba yake kimeisha, magari yameisha, walikuwa wamepaki hapa. Kwa hiyo wanastahili walipwe.
Na je, ni yuko eneo la reserve ya barabara au yuko mbali kabisa na barabara?
Yuko mbali na barabara. Yuko mbali na barabara. Ndio.
Kwa anastahili kulipwa.
Anastahili kulipwa kabisa. Tena kwa haraka iwezekanavyo.
Para tumesikia kwenye mtandao. Kwanza tunasema kwenye hiyo duka ya Mchaga pale. Baada kufika mtu akaniambia nyumba mzee Njoto Jomo.
Kwa hiyo hiyo domo tunakaa pamoja kijiji moja. Kwa hiyo hii anastahili alipwe. Kwani dereva na mwenye nyumba anakosa gani? Vitu ambavyo ameharibiwa, si lazima alipwe. Si amefunja biashara yake. Najua mahali ambao watoto wake atalala, ana mahali ambapo anategemea ni wapi? Ni hapa. Kana mtu ambaye anapita barabarani anakutia ni watoto. Kwa hiyo hili anastahili alipwe haraka sana. Yeye hapa anauza mabati. Hapa.
Anauza mabati ni hadi
Ni wale kwa ujumla hapa. Eneo la barabara. Eneo la barabara ameshalipwa eti. Hizi nyumba zote unaona hata amebomolewa. Amebomolewa wote akahamishwa wapi huko. Hiyo mambo ya utani, najua kuna watu ambao wanatania vitu wa watu. Haiko kabisa kwenye menti ya barabara amesogezwa huku.
Wewe jamaa.
Wanapaswa alipwe haraka sana.
Alipwe haraka sana. Hizi manyumba sinaona hizi manyumba zote ametolewa pembeni ya barabarani.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu juu ya hichi ambacho tumeripoti kwa siku ya leo. Je, una maoni gani juu ya hichi ambacho wewe umekitazama kistaarabu hapo chini? Mimi ni mwandishi msomi kutokea hapa eneo la Kibaoni bypass Ngaramtoni. Naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.